Yes, hapo sasa hizo concept mbili za break of structure na change of character. Ngoja ni mute hapa ili, yeah. Change of character na break of structure tulikuwa tunaziangalia kwenye chart, tukiwa kwenye chart halisi, umeona, na tukawa tunaangalia namna jinsi zinavyoenda sambamba. Na kimsingi break of structure inakuonyesha ni namna gani kama ni uptrend inakuwa imekuwa dominated na buyer, na kama ni downtrend imekuwa dominated na seller. Lakini kila inapotaka kubadilika kutoka kwenye downtrend kuanza kubadilisha kuja kwenye uptrend, manake lazima itatengeneza hii priceaction ambayo inafahamika kama change of character, CHOCH. Sasa hapa hapa tunapiga tena kisoga kidogo, ni kwamba hii change of character pamoja na break of structure, hizi logic mbili ni vizuri ukaenda nazo kwa kuzijumlisha. Ndio maana tunatakiwa tuwe tuna connect dots, tunazijumlisha na vitu vinginevyo. Kwa mfano nimesema kwamba tuna kwenye soko ambalo linapanda linavunja structure kuelekea juu, bei inapanda, tuna buy, tunatakiwa tu buy kwenye zile sehemu ambazo zina weakness, sehemu za retracement. Lakini pale sio tu tuna buy pale, tutabuy kwa kuangalia candle. Nilisema kwamba tutaangalia candle moja au mbili, lakini kimsingi ni kwamba tunaenda kuangalia sasa zile candlestick, zile aina za candle kwamba je, sawa, ndio natakiwa niingie kwenye downtrend bei inapokuwa imefanya retracement, lakini naona nini kinatokea, ni candle gani zinatokea, pattern gani zinatokea. Kama natakiwa ni buy na hii ni uptrend, bei inavunja structure na tayari seller wameishusha bei hadi kwenye point fulani, na nataka niingie, lakini hiyo point naona imetokea bullish engulfing. Kumbuka nataka nione bei ina support kupanda kwa sababu bei imevunja structure. Kwa hiyo nikiona bullish engulfing inatokea naona safi, ama hapo hapo kwenye downtrend hicho, kwenye hiyo retracement naona inatokea morning star, zile pattern tulizozidiscuss, manake ni fresh. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye una connect, unajumlisha kwa namna hiyo, umeona, mpaka unakuja unapata jibu la mwisho kabisa ambalo linakuingiza kwenye entry. Haya. Sasa hii priceaction tumeisoma kwa sababu kuu moja kwamba nilikuwa nataka tuje tuiconnect na nini, tuje tuiconnect na ile mbinu tuliyosoma jana ya support and resistance, breakout pamoja na pullback, ambapo kwenye hizo mbinu ndo tunakuja tunaiconnect hizi mbinu ambazo zinajitegemea, of course zinajitegemea na unaziangalia chati, unazipima kwa kutumia hii mbinu ya break of structure na change of character, lakini kwa sababu huwa tunapenda kuconnect na tunatakiwa tuconnect tupate confluence ama uhakika zaidi wa kile tunachofanya, tunarudi sasa. Nataka nifute hapa kila kitu sababu tushaelewa kuhusiana na hizi change of character na break of structure. Kwa kama hapa unaona hapa nilikuwa nimetoa mfano huu na sijui kama nilikuwa nimeonyesha hapo kwamba jinsi gani imeanza kuvunja structure hapa, lakini ni hizi point ndio ilikuwa inavunja structure hizi, inaenda inavunja, unaona inaenda inavunja. Kwa hiyo sasa hivi imeishia hapa. Sasa kama imeishia hapa, bei imeshuka, iko sasa hivi ipo hapa, unaona ipo hapa. Sasa hii ni bomba moja la entry, ni bomba moja la entry ya kubuy hapa, lakini tatizo tu ni kwamba kuna news. Entry yetu inakutana na news, ndo changamoto inapokuja hapo. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri hata kama entry ikae vizuri kwa namna gani, sababu hii ni entry ya masaa 4, yaani ipiga huwa garagaza, lazima ipande. Endapo kama kusingekuwa na news, lazima ingepanda. Umeona, hata kufika katika hii level hapa hapa, hata achana na kwamba kuvunja level, lakini kukaribia hii level ni kuna possibility kubwa sana ikakaribia hii level, kwa sababu kwanza nipo kwenye time frame ya 4 hours, masaa 4. Kumbuka hizi setup ama candlestick zinatumia masaa 4 kujiform.
Kwa hiyo ni setup unayoikuta kwenye time frame kubwa, ni setup ambayo inakuwa ina umuhimu zaidi. Umeona? Lakini hapa pia nimeona nini baada ya seller kuishusha bei, na wameishusha kweli. Naona kitu kingine kwamba, ngoja nichore. Ukiachana na tu kwamba natumia priceaction kuangalia kwamba wanavunja structure, na sasa hivi ni turn ya seller. Seller wameishusha bei hadi kufika level hii, sasa wanaingia buyer. Lakini pia napata kitu kingine kwamba multiple rejection. Hapa walipoishusha hadi kufika kwenye hii point, hizi ni multiple rejection kwa sababu walishaishusha hadi kufika hiyo point tena. Hii ni pair gani? USD JPY. Hii ni trade setup nzuri sana. Sema tu hii pair waga si trade sana USD JPY. Umeona? Hii swing point nyingine inathibitisha kwamba hii ni point nzuri, buyer wataingia hapa na kupush bei ipande. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaweka ya tuweke no, tuweke mstari. Unaona kwa bei, yani kwa bahati nzuri tumeikuta bei iko sehemu sahihi kabisa, na hapa manake tunatakiwa tuone tunafanya nini sasa. Tuassume kwamba hakuna news. Hii mistari unayoiona hapa ni news. Unaona kuna bendera hapa, kuna news inayohusu hii ni JPY, kuna news inayohusu JPY. Hii ni bendera ya Japani, rangi nyeupe na kidoti chekundu katikati. Alafu hii bendera ya Marekani, alafu kuna news nyingine mbili za bendera ya Marekani, lakini news ya JPY ipo karibu sana kufika hapa. Sasa hii news inaweza ikaja ikawa mbaya kwa US dollar ama ikawa nzuri kwa US dollar, ambapo inakuwa ni kinyume cha JPY, na hivyo ikasababisha JPY inaweza isifuate kabisa huu mtiririko ilikuwa inaenda nao, inaweza ikadrop kabisa ikaharibu kabisa hii structure. Lakini kama ingekuwa hakuna news, manake hapo mimi ningebuy bila utata wala nini, ningebuy, ningeingia hapa hapa, ninge target hapo kutengeneza faida na stop loss ningeiweka maeneo hayo. Hivyo ndivyo ambavyo ningefanya. Umeona? Hiyo ni trade setup nzuri sana kwa kutumia priceaction ya break of structure. Bei inavunja structure mpaka kufika hapa, manake inavunja structure, na hii ni turn ya seller, na sasa hivi buyer ndo wameshika usukani sasa. Kwa buyer tunatarajia tuwaone wakipush, aidha wakivunja hii structure ili waendelee kututhibitishia kwamba wanavunja structure kama walivyokuwa wanafanya before mwana, ama hata wakiishia baba walipoishia kwenye structure. Ndio maana unaonaga kuna mtu atakuonyesha ba take profit 1, take profit 2, maanake hii ni target ya kwanza kwamba endapo bei ikiishia hapa nitachukua faida hapa, lakini endapo bei itavunja structure basi nitakuwa na take profit namba 2, take profit namba 3 na kuendelea. Lakini una target kwa kuweka risk to reward ratio ndo kama hivi kwamba nacho risk ni kiasi kidogo na risk labda dola 10, lakini endapo bei itaenda upande wangu huku basi nitatengeneza labda dola 20, 25, 30. Bwana, ndo risk to reward ratio, ama tunaweza tukasema 1 ratio 2 na kuendelea. Lakini kwa kutumia setup manake hapa mimi ninge trade, na sio kwamba kitu kingine ni kwamba tusikalili, sio kwamba ndio maana tunaweka hii stop loss, kwa sababu sio lazima kwamba, na sio mara zote huwa ikikaa hivi basi lazima itaenda hivyo. Manake ukiweka kwamba ni lazima itaenda hivyo, unaweza ukajikuta hauweki stop loss, hauzingatii, kwa sababu kwa nini uzuie hasara kama bei itaenda lazima upande wako? Sasa kwenye trading hakunaga hiyo. Yaani hata kama una uhakika 100% kwamba bei inaenda upande wangu, still bado stop loss lazima umuweke, kwa sababu at any time inaweza ikatokea condition yoyote, wakati bei ikiwa inaendelea kwenda vizuri tu, bei ikabadilisha direction, sababu soko linaendeshwa na fear and greed. Kama ninavyokuambia, inaweza kafika point fulani watu wakasema ah, tunatoka sokoni, wakatoka sokoni, bei ika drop dramatic, yani ikaenda completely kinyume na matarajio ambayo ulikuwa unatarajia pengine. Unaona, kwa hiyo hii ni setup ambayo hapo mimi ninge trade kwa namna hiyo kwa kutumia mbinu ya break of structure. Umeona, hii ni break of structure ndio imenifanya mimi naweka hii entry hapa, break of structure peke yake. Kwa hiyo break of structure ina work peke yake kama peke yake, lakini pia ni vizuri ukaijumlisha Ukawa unaijumlisha na mbinu nyinginezo. Kama unaona hapa nimeitumia break of structure kwamba bei ni uptrend, buyer wanavunja trend, lakini kabla ya kusema kwamba inavunja trend kwamba ilibadilisha kwanza huko, ili change character, alafu wakaanza kuvunja, buyer wakaanza kuvunja structure. Wakiwa wanavunja structure naingia kwenye weakness, kwenye swing point. Lakini hapa hapa kwenye weakness nimejumlisha na confluence ama na kambinu kengine ambako kamejificha, nimekuwekea vidoti viwili nikakwambia kwamba hii ni swing point zaidi ya mbili ambazo zinatosha kabisa kuwa resistance level, level ambayo bei ya chini ikishuka inakataliwa hapo, inarudi juu. Umeona? Kwa hapa inawezekana inaweza yakatokea matokeo haya, inaweza yakatokea matokeo haya. Inaweza bei ikasema kwamba inaamua kurange hapo, inaweza ikaanza kucheza mchezo wa kurange ikawa inaenda namna hii. Umeona? Au inaweza ikaamua kuendelea na hii trend kama kawaida ilivyokuwa inaendelea na hii trend, ikasema kwamba no, kulingana na buyer wapo wengi sokoni, bei ikasema ikatoka hapa ikavunja hii structure. Umeona, ikaendelea kufanya nini? Kufanya mambo yake. Hayo ni matokeo yote yanaweza yakatokea kwenye hii scenario, lakini yakitokea haya matokeo yote bado still mimi na pips za kuzikamata hapa. Umeona, na pips za kuzikamata katika scenario hiyo. Umeona, kwa kama bei ikienda upande wangu nitatengeneza zaidi ya kiasi ambacho kama bei ikienda upande ambao sio wangu, hasara nitakayoipata hapa. Haya, nadhani mfano umetuweka vizuri zaidi, ili tuondoke sasa hapo twende kwenye tuka finalize ile mbinu ya support and resistance ambayo nikifanya mfano hivi kuna umuhimu tufanye na kwenye downtrend. Ngoja tufanye na kwenye downtrend, sababu tusipofanya kwenye downtrend unaweza ukakalili soko moja tu la kubuy tu ukawa ni trader ambaye una buy tu. Fanya kwenye downtrend, tutafute downtrend. So ubaya ni kwamba ni ngumu kuipata tena downtrend ambayo itakuwa imekaa labda setup ya kusell ambayo ipo sasa hivi exactly. Tutaipata downtrend, lakini inaweza ikawa ni ya nyuma kama hivi before huko ilipotoka huko. Kama ili soko la USD JPY linaonekana limesell kwa muda mrefu sana. Hii downtrend ya maana kabisa. Limetoka mbali sana, limesell. Ngoja tufanye hivi, alafu turudi nyuma. Huko kote lilikuwa lina sell. Mm. Ngoja tujaribu kwenda kwenye pair nyingine. Shida yangu tupate sehemu ambapo tutapata setup kama sasa hivi, lakini kwa upande wa downtrend. Ngoja tuseme kwamba tuende kwenye USD CAD, USD CAD, semaje? Ipo kwenye ranging, lakini before ilikuwa kwenye downtrend, na ipo kwenye ranging. Ah, bado sio mfano mzuri sana. Hapa tungepata downtrend hapa ingekuwa safi. Lakini anyway, ngoja tuseme tu tujaribu kutumia hii downtrend kwa sababu hapa tuna downtrend hii. Ngoja tuseme kuna hii ranging kwanza hapa. Alafu kabla ya ranging kuna downtrend ambayo ndo hii. Alafu ndo ikaanza hapo ku range. Ya range mpaka nao bado ina range hapo. USD CAD. Haya, hilo ni swala la ranging. Kwa hiyo ukiangalia tu hapo unasema hii ranging, lakini ilikuwa kwenye downtrend, ipo kwenye range, inaweza ikarudi kwenye uptrend ama ikaendelea na downtrend. Umeona? Kwa hiyo itakapopasulia hapo ndipo yatupandisha hapa. Itakapopasulia, kama ikipasulia chini, maanake ni breakout. Umeona? Na ikipasulia chini kama ni breakout, maanake hatu trade ile breakout kwa sababu tunajua kwamba breakout mara nyingi huwa inakuwa mtego. Hatutaki kuingia kwenye huo mtego, hatui na haraka sana. Tusiweke mbele greedy, tusiwe na ile tamaa ya kutaka kujutia kwamba nitapitwa na hii entry. No, yani hata akubali upitwe upitwe, lakini make sure unazingatia condition zako zitimie. Kwa hiyo sisi tumekubaliana kwamba hatutaingia kwenye breakout na breakout yetu itakuwa ni pullback, ndio tutaingia kwenye pullback. Umeona? Sasa katika hilo kwanza nataka tukubaliane hapa kwanza. Hizi mbinu zote umeona kwamba zinaingiliana, support and resistance. Ukija kwenye change of character na break of structure ni mbinu ambazo zinafanya kazi pamoja, tunaweza tukasema yani zote ni technical analysis, ni priceaction, ni vifaa vyote ambavyo vinafanya kazi kwenye gari moja. Mm. Unaona hii, kuna vitu vingine tutakuwa tukiviona tunavidiscuss moja kwa moja kwa sababu ni nadra kuviona tukiwa tunavihitaji au tukiwa tunavitafuta. Kwa kuna wakati tukiwa hatuna shida navyo tutakutana navyo. Kwa mfano kama hii hama hapa, hii hapa hama iliyotokea hii ni nadra kukutana nayo, lakini kwa sababu tumekutana nayo sasa hivi, ngoja nizungumzie kidogo, kwa sababu tushazungumzia hii mada ya hama na tukaangalia nguvu ya hama na kazi za hama. Unaona hii hama shadow yake jinsi ilivyokuwa ndefu kama namna hii, maanake inaonyesha kwamba resistance ilikuwa ni kali sana. Umeona buyer waliresist kwa nguvu sana, kwa sababu seller walishaishusha bei hadi kufika huko. Seller walishaishusha hadi kufikia hapo, alafu buyer wakaingia hapo sasa, wakaja wakarudisha. Maanake mapambano yalikuwa ni makali sana katika masaa 4 ya hii candle, masaa 4 ya hii candle ilivyotengeneza, ilivyokuwa inajitengeneza, mapambano yalikuwa ni makali kati ya buyer na seller. Seller walikuwa na nguvu, walidrop bei, alafu buyer wakaingia wakapandisha, wakairudisha. Ndio maana imetuachia alama kubwa namna hiyo. Unaona, kwa hiyo hii ni very very strong na ni nzuri sana ukiikuta kwenye maeneo ambayo nilisema kwamba unatakiwa uikute, inakuwa inamaanisha, isipokuwa tu hapa ipo katika sehemu imetokea, hii ilikuwa ni manipulation. Umeona imetokea sehemu ambayo ni sehemu ni kwenye level tu ya kawaida, bei ilikuwa inaendelea kutembea kwenye range, alafu imetokea. Kwa hiyo ni manipulation. Kuna stop loss inawezekana zilikuwepo chini huko nyingi sana, kwa hiyo wakaishusha bei kwa nguvu sana, au mabenki wakaishusha kwa nguvu ili kuja kuwatoa watu kwenye stop loss, alafu wakaja wakarudisha tena bei ikarudi juu. Umeona? Lakini hii ikitokea kwenye sehemu zile za downtrend, ingekuwa kwenye slope hapa kwenye downtrend, alafu imetokea hii, maana yake ingekuwa ni starting point nzuri sana ya kuingia sokoni. Kwa hiyo ni nadra kukutana na hizi hama za namna hii, lakini ukikutana na hii hama kwenye downtrend ni muhimu kama ambavyo ukikutana na shooting star ikiwa ndefu mfano huu kwenye uptrend inakuwa ni muhimu kutembea nayo kwa maana ya kuseli. Mm. Ila hii hapa obvious katika sehemu kama hii ilikuwa ni manipulation. Ngoja tuangalie, ngoja tuende kwenye masoko haya nani index, tunaweza tukapata setup tunayoitafuta maybe. Mm. Tuende kwenye DXY no volatility. Ehe, US 30, makampuni bora 30 ya Marekani hayo hapo. Naona hiyo ni level zangu nilizichora muda mrefu kwa sababu hii US 30 sijaitrade muda sana, lakini nimezikuta hizi level zipo kama kawaida mpaka nije nizi delete ndo zitaondoka. Mhm. Ah, tunapata kwa upande wa uptrend, uptrend, uptrend. Hapa soko lilikuwa linapanda na limevunja structure vizuri tu.
Mm, imevunja structure vizuri sana. Haya, tuendelee kutafuta. Mm. Basi upande wa downtrend haina shida, tutakuja kuizungumzia wakati wowote, kwa sababu hizi mbinu zote zinaendelea kutanuka kadri tunavyoendelea mbele. Tutakutana na kesi ya downtrend na tutaizungumzia kwa mazingira yake, lakini nataka sasa hapa kutengeneza connection kati ya support and resistance. Mm, support and resistance, alafu CHOCH, I mean BOS and CHOCH, alafu breakout, breakout and the pullback. Mhm. Hizi zote ni priceaction. Hizi zote ni priceaction na zinaenda vizuri, zinaenda sambamba na hizo zote unaweza ukapata setup kwenye support and resistance peke yake na ukatrade na ikawa active. Kikubwa ni kuzingatia mazingira yote session, umeona, na mazingira muhimu kama ambavyo tumediscuss wakati tulivyokuwa tuna discuss support na resistance, lakini breakout and pullback na zenyewe ni setup ambazo zinajitegemea na tunaweza tukatrade, lakini nikawa tu nimewashauri kwamba tutatrade sana kwenye pullback, lakini hiyo breakout inakuwaga mara nyingi ni mtego na tutakuwa sisi tunajitahidi kukaa katika upande wa kuepuka huo mtego wa breakout, lakini zinaenda sambamba breakout na pullback. Kwa hiyo breakout yetu ni pullback, ndio maana tunasema breakout and pullback. Alafu pia tuna break of structure pamoja na change of character ambazo zinajitegemea pia, na unaweza ukatrade na una trade kwa kutumia tu break of structure pamoja na change of character. Lakini sasa kama ambavyo huwa nasema siku zote kwamba trading ni game ya kutumia akili kidogo, na ni game ambayo inahitaji uwe na utundu mwingi mwingi. Umeona, ndio maana hizi mbinu zipo nyingi na ndio maana unajifunza zote kwa sababu ni muhimu ukaziweka kwenye consideration zote kwa pamoja, ukawa unaangalia yani ukiangalia chati unapata majibu tofauti na unayapima kwa kutumia support na resistance. Unakuja unapima kwa kutumia break of structure. Unaona break of structure inaniambia nini hapa? Bei inavunja structure inapanda. Lakini support na resistance inasemaje? Hapa inaonekana hamna support na resistance. Breakout breakout inaonekana ilishatokea na ndo bei inatembea kwa kuvunja structure. Umeona, unakuwa unasema okay, ngoja nitembee na break of structure. Umeona? Au sometimes ngoja nitembee na support and resistance. Kwa hiyo maana point ya msingi ni kwamba soko lenyewe the way jinsi lilivyokaa ndo litasema kwamba tumia break of structure, bei sasa hivi ipo katika priceaction ya break of structure, ama soko lenyewe lilivyokaa ndo litakwambia kwamba soko sasa hivi lipo katika formation ya support and resistance, ama soko lenyewe ndo litakwambia sasa hivi bei ipo katika ranging na hivyo inatarajia kufanya breakout ama pullback. Sio kwamba wewe unachagua. Ndio maana unatakiwa ujifunze, hizi zote ni zana za kivita, unakuwa unazo, zinakuwa zipo kichwani, unakuwa unavyoingia vitani, kwa sababu unavyoingia kutrade ni kama unaingia kwenye mapambano, unapambana na wale mabwana wale ma market maker wenyewe, mabenki, hedge funds na makampuni mengine hayo. Umeona? Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba hizi ni kama silaha, unaingia unakuwa unazo zote, na unapokuwa una silaha, kuna wakati utatakiwa utumie bunduki kubwa, kuna wakati wa kutumia bomu, kuna wakati wa kutumia pistol. Hiyo inategemea na mazingira unayokuwa upo nayo, na kwenye trading na kwenye mbinu Sio kwamba wewe unachagua kwamba lazima nitumie break of structure, lazima nitumie hapa pullback. No, unaistudy chati, unaiangalia, na condition ya kwanza ya kuiangalia chati ni unafata msingi wetu ule ule tulio discuss kwamba una kitu cha kwanza na cha msingi, identify trend. Identify trend kwamba bei ipo katika muundo gani, bei ipo katika aina gani ya soko, bei ipo kwenye ranging, bei ipo kwenye trending, bei ipo kwenye nini. Ukisha identify kwamba sasa hivi bei ina trend kuelekea downtrend, ama sasa hivi bei ina trend kuelekea uptrend, ama sasa hivi bei ina ranging. Hapo hiyo ndio itakusaidia wewe kuja kwenye hatua ya pili ambayo ni kama bei ina range, ni mbinu gani zinazoweza kunitoa kwenye ranging. Umeona, hapo ndo utaanza kwenye ranging hapa, aidha kununua bei ya chini, kuuza bei ya juu, lakini pia kuna kusubiri breakout itokee, breakout halali yenyewe halisi, ili nitembee nayo niende na bei. Kama itatokea breakout juu ni buy, nitembee nayo. Kama itatokea breakout chini ni sell, nitembee nayo. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa ukiwa unavyo unavifahamu vinakusaidia wakati wowote mazingira yanavyobadilika badilika sokoni, kwa sababu sokoni pia mazingira yanabadilika badilika. Wakati ikifika London session mazingira yanaweza yakabadilika, ukajikuta kwamba support na resistance haikutoi, hautoboi, yani kwa kutumia support na resistance. Kila ukiangalia huoni chochote kinachohusiana na support na resistance. Umeona, lakini ukiangalia break of structure unaona mbona bei inaonekana inavunja structure. Umeona, ukiona unaona mbona imekaa, basi hapa hebu ngoja ni develop hii concept ya break of structure nione inatokaje. Ndo unaanza kuijazia nyama kwa kuangalia kwamba candlestick zinasemaje, pattern zinasema vipi. Umeona break of structure yenyewe inasemaje. Unafanya top down analysis, unatoka kwenye time frame kubwa kama hapo kwenye 4 hour, unashuka kuja kwenye time frame ya lisali moja, unaangalia zile level unakuwa ushazichora kwenye 4 hour, kwenye masaa 4, unashuka kuja kwenye lisaa moja unaziangalia zile level bado ni strong level vile vile kama zinavyosema kwenye masaa 4. Unashuka kuja kwenye dakika 30 unaangalia hizi level bado ni stronger kama zinavyosema kwenye lisali moja. Umeona, unafanya hiyo top down analysis. Yote hiyo ni kutafuta nini? Confluence ama ule ushahidi kwamba hichi kitu ni kweli, ni hichi ambacho mimi nakitarajia au nakifikiria kwamba kitakuwa hivyo. Ndo, na pia hapo kuna usemi mmoja unasema kwamba priceaction ni study ya chati halisi zinavyoendelea kumove sokoni. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni mtu pia wa kujiongeza, kwa maana ya kwamba usitrade kitu ambacho yani usiwe, kwa kifupi tu ni kwamba wanasema kwamba unatakiwa usome alafu uhakikishe unaitumia elimu yako kujiongeza. Umeona, au unaitumia elimu yako kuhakikisha unagundua ama unakuwa mbunifu zaidi na kuchochea maendeleo zaidi, umeona, katika eneo au katika jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye trading inatakiwa kwamba uhakikishe wakati yani trading ni wakati hauwezi yani tunasema kwamba wakati hauwezi kuwa the same, wakati hauwezi kuwa kufanana. Hizi tunazoangalia hapa ni past data, na past data hatuna uhakika wowote kwamba zitajirudia. Always tunachokiamini ni kwamba soko ni unique. Soko la forex litakuwa unique siku zote, kila dakika, kila sekunde inayo count. Soko la forex ni la kipekee, ni la kitofauti. Hiyo ni kwa maana ya kwamba tuondoe ile kwamba kukariri kwamba ah, juzi mbona bei ilikuwa 2,000 na leo itakuwa 2,000. Yani soko halipo. Masoko haya ya kimataifa yote almost hayana hizo itikadi, ni ya kipekee always, na hiyo ni concept ambayo unatakiwa uwe nayo kwamba uamini kama mimi ambavyo mimi naamini masoko haya ni ya kipekee na ni kweli ni ya kipekee. Yani usiyakalili, hayataki uyakalili. Yani usijifanye kwamba eti nimekuzoea wewe jana ulitoka 2,000 ukaenda hadi 4,000, umeona, afu ukashuka hadi 1,000 na leo utafanya hivyo hivyo. Hayazoeleki, hayazoeleki. Ndio maana haya masoko unatakiwa utrade, yani wanasema kwamba utrade, trade the market, yani trade soko unaloliona, usitrade unachosikia, trade unachokiona, trade kitu unachokiona kinachoendelea. Sasa mbinu ambazo zinaweza zikakutoa wewe kwenye trade kitu unachokiona ni hizi mbinu za priceaction, support and resistance, break of structure, Breakout, pullback, hizi ndo mbinu ambazo zitakutoa, zinaweza zikakutoa sehemu ambapo wewe unakuwa yani zinakutoa kwa maana ya kwamba kufanya uchambuzi wa chati halisi zikiwa zinaendelea kumove. Ndio maana ikaitwa, wakazicombine wakasema ni priceaction, ni namna jinsi bei inavyo move. Kwa hiyo ni mbinu ambazo zina matokeo mazuri sana kwa sababu yeah, video ilikuwa inamaliza kuconvert hapa. Nilikuwa nasema kwamba hii ni mbinu ambayo ina matokeo zote hizi priceaction, lakini kitu kizuri ni kwamba hizi mbinu sasa, haya yote tuliyoya discuss ni tunasema ni foundation ya priceaction mwenyewe, ni foundation ya priceaction. Ndio maana priceaction anazicombine zote hizi mbinu na nyingine zinaongezeka kama mbili, zinakuja kuwa kama tano, mwana ambazo zote zinaitwa priceaction, na kuna matrader ambao wao ni priceaction traders wenyewe wanadili na hizo priceaction, wanacheza na priceaction, mwana wana study bei, na mara nyingi hawa wanakuwaga ni day traders pamoja na scalper sana sana. Wana study chart, plain chart, hawatumii indicator, hawaweki chochote zaidi ya priceaction pekee. Umeona? Na ni strategy nzuri. Na kwenye trading pia utajifunza vitu vyote hivi, lakini mwisho wa siku ni wewe mwenyewe ndio utaamua unatembea na kitu gani. Naweza nikakufundisha haya mbinu mimi hata 11, hata 18, lakini mwisho wa siku wewe unaweza ukaja kutumia mbinu moja tu ambayo ndo utaielewa na ndo ambayo itakupa matokeo. Sio lazima utayatumia yote, lakini ni muhimu ukazijua zote kwa sababu kama unavyoona zinaenda sambamba, na unaweza ukizijua hizi zote tatu unaweza ukawa una trade tu wewe labda breakout ama pullback, lakini kwa kujua support and resistance pamoja na break of structure na change of character zikawa zinakusaidia wewe ukawa unapata entry nzuri sana kwa hii setup yako ya pullback. Yaani pullback zako wewe zikawa ni perfect. Kila ukiingia kwenye pullback yako wewe unatoboa kwa sababu una uelewa mpana zaidi wa priceaction kiasi kwamba unajua kuyasoma masoko mbona kuanzia mbali na ukajua hii pullback hii sio huu mtego, hii huu uongo, hii pullback ipo weak, hii pullback iko strong. Unakuwa una uwezo wa kudetermine vitu kama hivyo kutokana na kwamba nini, unaifahamu price, unaifahamu hizi mbinu zingine ndani ya priceaction. Umeona? Sasa priceaction yenyewe kama priceaction sio somo, sio study ya siku moja wala siku mbili. Priceaction ni pana na priceaction ni part ya technical analysis. Kumbuka hiyo yote ni technical analysis. Umeona? Na priceaction kama sehemu ya technical analysis. Hivi vitu vitatu ndo kama basic ya priceaction, ambapo tutaendelea kuchimbua na kuangalia mbinu nyingine za priceaction kama demand and supply ambayo tutaichimbua siku zijazo. Demand and supply tutaiendea siku chache zijazo. Umeona? Lakini kwa break of structure na change of character hapo tumemaliza kwenye priceaction. Ila tu ni kwamba bado haujakamilika, hujakuwa trader wa kwenda kutrade. Usije ukaona hivi ukaenda ukatrade, utakula za uso nyingi, kwa sababu bado kuna vitu vya kuweka kwenye consideration ambavyo tutaendelea kuvistudy kadri tunavyoendelea. Alafu nitakuwa nakurudisha nyuma nakwambia, unakumbuka tulisoma break of structure? Ehe, sababu yake ilikuwa ni hii. Tulikuwa tunasoma ile break of structure ili tuje tutoke.